KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Ibada ya mkesha wa Krismasi katika wilaya ya Serere, Uganda iligeuka kuwa msiba baada ya mchungaji John Michael Ekamu mwenye umri wa miaka 52 wa kanisa la Agule Pentecostal Assemblies of God kufariki baada ya kupigwa teke na muumini anayedaiwa kuwa na mapepo. Wakati wa maombi, muumini huyo Osagani alimpiga teke mchungaji Ekamu ambaye alianguka, lakini aliendelea na ibada hadi asubuhi ya Krismasi. Asubuhi hiyo mchungaji Ekamu alianguka tena madhabahuni. Waumini walipendekeza apelekwe kituo cha afya, lakini alikataa akisema shetani ameshindwa. Hali yake ilipozidi kuwa mbaya, alikubali kupelekwa katika kituo cha afya. Alifariki wakati wa upasuaji. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.